Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Fi qulubihim marad fazadahumullahu marada walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Allah subhanahu wa ta'ala analizungumza kundi la tatu baada ya kuwa aliwazungumza waumini na sifa zao na akawazungumza makafiri kwa kifupi sana. Wao ni wapinzani tu, tukawabaini wanakuwa wengine wamepinga kwa ujinga, baada ya muda wanaweza wakasikiliza ule ujinga ukiondoka, wakajua ah, kumbe ni kweli, wakaamini. Kuna na wengine wao hupinga wazi wazi na huku wakiwa wamekwisha jua, kwa sababu upinzani kwao huwa una maslahi, maslahi ya kidunia, ili wasinyang'anywe uongozi kama alivyokuwa Firauni na wanaofanana na yeye. Kwa hiyo huyu hata umweleweshe namna gani, Allah akabaini aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Hawa waliopinga kimaslahi, ukimuonya usimuonye, hao ukiwaonya usiwaonye, hawatoamini, wakawa wameshajulikana tayari. Sasa kuna kundi la tatu, na kundi hili likawa linaishi na waumini. Kundi hili ni kundi lililoitwa wanafiki. Mnafiki kwa ujumla, yani yeye ni kafiri, hakuna ubishi, ni kafiri na ziada kama inawezekana. Manake ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawabaini wao kwenye moto, wako kwenye daraja ile mbovu kabisa, fi innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika daraja ile huko chini kabisa ya kwenye moto mbaya kabisa, kwa sababu wao ni kafiri kwa ujumla, ni kafiri pamoja na nyongeza. Ile nyongeza inapatikana wapi? Kwamba yeye ameamua kupinga, lakini anadhihirisha kama hapingi, anajifanya yeye ni muumini, hapingi. Kundi hili kwa Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupambana nalo, halikuzungumzwa. Maka waumini hawakuwa wenye uongozi wao, wala hawakuwa na nguvu hivyo. Kwa hiyo ilikuwa hakuna mtu wa kujificha kimaslahi, ilikuwa anayepinga anapinga wazi wazi, kwa walikuwa ni wale makafiri wazi wazi. Lakini walipokuja Madina, kuja tu Mtume sallallahu alaihi wasallam amechaguliwa ni kiongozi. Alipochaguliwa uongozi, na kule Madina ilikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Abdullah bin Ubay bin Salul. Huyu ni katika mabwana wakubwa wa kikosi cha Khazraji. Madina kulikuwa kuna makundi mawili makubwa ya Waarabu waliokuwa wakiishi kule, Aus na Khazraj. Huyu alikuwa ni kiongozi wa Khazraji. Ilikuwa katika kipindi cha karibuni tu angechaguliwa kuwa kiongozi wa Madina yote. Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam akahamia Madina.
Alipohamia Madina, Madina yote ile ikawa kuna watu huku Khazraj na Ausi huku nao pia wote wamekubali Uislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ndiye anayetizamwa kuwa ni kiongozi wa Madina, sio tena Abdullah bin Ubay bin Saluli ambaye alitegemea kuwa angekuwa kiongozi. Basi alipata ugonjwa mbaya sana kwenye akili yake. Ugonjwa gani? Ugonjwa wa chuki, wa husda, vurugu. Hii dini akaona haina maana yote, imemnyang'anya yeye uongozi. Kwa ugonjwa huu ukawa tayari umo kwake, na yeye alikuwa na wapenzi, anachawa yule, si ndio? Sinaeleweka lugha hiyo, si ndio lugha iliyoko sasa hivi? Ana wapambe, ukoa kuna wapambe wako karibu karibu yake, nao wakapata ugonjwa kama wa kwake, ugonjwa wa chuki, wa husda, wakawa wanao, na yeye ndio kiongozi wao. Sasa mara Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipotokea kadhia ya Badri ambayo ni ndefu maelezo yake, walipohama kule Maka waumini walikuwa wamehama, wamepoteza mali zao nyingi sana wakati wa kuhama. Sasa wameacha mali, majumba, kila kitu, vitu, wameondoka tu kuhama kwa ajili ya dini yao. Kwa kipindi kifupi tu wamehamia Madina, wakapata taarifa wale wajuzi wa misafara ile, wajuzi wa misafara ya biashara, wakawa wanajua katika kipindi hiki Abu Sufiani anarudi kutoka Sham, amebeba mali za watu wa Maka nyingi sana. Basi wakapata shura, wakafanya shura wale waumini walioko Madina, waliohama, waliokuwa wamepoteza mali zao, wakasema, jamani, sisi tumepoteza mali zetu kule, Abu Sufiani anapita na mali za watu wa Maka waliokuwa wametunyang'anya zile, tayari tumezuiwa, hatuwezi tukamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu hizi tukajilipiza. Walipopeleka shura yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawakubalia lile, kweli mnaweza kujilipiza kwa mali hizi zinazowahusu watu wa Maka, kwa sababu wao wameshirikiana kwa nguvu yao yote kututoa kule. Katika tukio hili watu wametoka wale wa Madina kwenda kumpata Abu Sufiani wachukue mali zao, ikawa kadhia sio hivyo, ikabadilika. Abu Sufiani alistukia lile tukio kwenye njia ya panda hivi ambayo inakuwa umetoka Madina unataka kwenda kwenye sehemu inayoitwa Badr, na Abu Sufiani ametoka zake Sham, atapita kwenye njia panda ile ambayo inakwenda Madina, huko anaiacha Madina naye apitie Badr. Pale kwenda Badri, wale watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekwisha fika, wamepita kwenda kumsubiri Abu Sufiani akija hapa kwenye bonde la Badri. Abu Sufiani alipofika eneo lile, alipovuka kidogo tu akakuta kuna nyayo nyingi sana, mbona zimepita kwenda huku, za ngamia imepita kwenda huku, vipi, imekuwaje? Akaangalia angalia vizuri, akamwambia subirini. Akakagua miguu ya farasi na miguu ya ngamia mingi. Kuna nini? Kinyesi cha ngamia ambacho sio cha muda mrefu. Akakagua akakuta kumetupwa kokwa za tende watu walizokuwa wamekula, wale waliopita, wale watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekula tende, wametupa kokwa. Akazikagua kokwa hizi zimetokea wapi? Kuzikagua akakuta ni kokwa za tende za Madina. Akasema huku Muhammad na watu wake wapo huku, huku hakwendeki. Wafanye nini sasa? Abu Sufiani ni ana tekniki za kivita, akatuma watu wa farasi wende wakatoe taarifa Maka kwamba huku bwana tuna wasiwasi mali zenu zinaweza zikavamiwa. Na wakati huo wakatuma wapanda farasi wengine kwenda kumtafuta mtu kijiji cha jirani atakayeweza kuwapitisha njia nyingine isiyokuwa hii ya Badr. Kwa bahati akafanikiwa Abu Sufyan, akapata njia nyingine bila ya kupitia pale Badr. Na wale watu wale waliotumwa kwenda kutoa taarifa Maka wakafika Maka, wakaenda kueleza kwamba tumetumwa na Abu Sufyan, mwende mkaihami mizigo yenu isije ikachukuliwa. Abu Jahali akaagiza pale watu, kukapigwa ngoma pale, watu wakajikusanya, twendeni. Wakatoka watu, wakatoka wengi mno mno mno. Huko Abu Sufyan anapendeka mpanda farasi mwingine kwenda kutoa taarifa, jamani, mali zenu zimepona, rudini. Kina Nani hawa? Kina Abu Jahali na watu wake wakasema haturudi, tunakwenda mpaka tufike Badri pale, tuchinje ngamia tule, tukeshe, tucheze ngoma mpaka Waarabu wa maeneo yote watujue sisi ni kina nani. Kumbe Mungu anawaitia kwenye jambo maalum. Wakawa wamekwenda mpaka wamefika Badri kweli. Almuhimu, kadhia ya Badri ni ndefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam huko baadaye amekushajua Abu Sufiani haji tena huko, amepata wahi, Abu Sufiani amesalimika na mizigo yake, na huku watu wa Maka wameshafika Badri. Anawaambia watu wake, jamani, ile mali tuliyokuwa tunaitaka huku haipo, ila Allah ameleta mali nyingine, ila mali nyingine iliyokuja ina mwiba kidogo, mwiba mapambano. Ala kulli hal, Mungu akawapambanisha watu hawa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Maka waliokuwa wametoka wengi mno. Hawa hawakutoka kwa kupambana watu wengi, lakini Allah akajalia kwenye mapambano yale ya Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashinda, ikawa ni vita aliyoshinda kwa kishindo. Sasa aliporudi Madina kwa ushindi mkubwa namna ile, ikawa watu walioko Madina, watu wale wa huyu bwana Abdullah bin Ubay bin Salul wameshapata wasiwasi. Muhammad ameshinda kwa kishindo namna ile na watu wake, yani imekuwa kweli, yani manake ni kwamba atashika dola huyu, itakuwa hivi. Sasa wao wafanyeje? Kumpiga vita hawawezi tena, na yeye alikuwa anafikiria labda kujipanga apambane naye, akaona do, haitowezekana. Ikabidi sasa waudhihirishe Uislamu kukubali, waonyeshe kukubali, lakini ndani ya nafsi hamna kukubali. Hawa ndio wakapatikana wanafiki kwa wazi wazi. Sasa Madina, baada ya ushindi huu ukajitokeza unafiki wazi wazi, yani kwamba wao wanadhihirisha ni Waislamu, lakini kumbe si Waislamu, wao ni wapinzani kwa kawaida. Kule Maka kulikuwa hakuna shida, hakuna kundi la namna hii. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anabaini kundi hili, anasema hivi: wa minan nas, wako miongoni mwa watu, man, yule ambaye yakulu, atakuwa anasema, wanasema nini? Amanna billah, sisi tumemwamini Allah bwana, tuko pamoja na nyinyi, tumeamini bwana. Wa bil yaumil akhir, na tumeamini siku ya mwisho, sisi ni waumini kama nyinyi, anawaambia waumini wenzao. Lakini wao Allah anasema wama hum bimuminin, wala wao hawakuwa ni katika wenye kuamini, si waumini kitu. Ma hum bimuminin, wao si waumini chochote. Yukhadi'una Allah, eti wanambabaisha Allah. Walladhina amanu, na kuwababaisha walioamini. Walengo wakubwa kwao ni wale walioamini wawababaishe, sawa sawa, eh? Kwa sababu wao wana uhakika kama Mungu hadanganyiki. Lakini angalia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwapenda waumini na kuwa waumini ni wake, mtu anayemchokoza muumini, Allah yuko pamoja na muumini. Allah huwa anasema hivyo, yeye ni pamoja na waumini, bali anasema Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni msimamizi wa waumini, ni rafiki wa waumini. Kwa hiyo hata kumbabaisha muumini, Allah akasema huyu eti ananibabaisha mimi, hii dini ya kwangu ananibabaisha. Yukhadi'una Allah, wanambabaisha Allah, wanamdanganya, eti wanamdanganya Allah, walladhina amanu, na kuwadanganya walioamini. Khidai ni kujaribu kumtia mtu fikra kile kitu cha sawasawa anachokiamini, asikiamini kile, aamini hicho unachotaka kumwelewesha wewe, hata kama ni cha uongo. Hii inaitwa khadaa. Umemfanya aamini mambo yako ambayo sio kweli, umemtengenezea mazingira mpaka kumzingua. Kwa lugha ya kisasa vijana wanasema amemzingua, si ndio hivyo eh? Si wanatumia lugha hiyo eh? Ewa. Kwa hiyo hata Mungu anataka kumzingua. Yukhadi'una Allah, wanawababaisha waumini, walladhina amanu, wanambabaisha Allah, walladhina amanu, na wale walioamini. Wama yakhdauna illa anfusahum, wala hawababaishi na kuzingua ila nafsi zao, wanazizingua nafsi zao wenyewe. Tena wama yashurun, lakini hawahisi kama wanajizingua wenyewe, kwa sababu kama mtu yuko pamoja na Allah Na wewe ndiye unembabaisha, si Allah atafichua? Ndivyo sivyo? Au sivyo? Kwa hiyo unajibabaisha mwenyewe, unambabaisha yule, ni mwenyewe. Allah akabaini, wama yakhdauna illa anfusahum, wala hawababaishi na kuzingua ila nafsi zao. Wama yashurun, wala hawahisi hivyo. Wametumia eti ujanja na uwezo wa kutaka kuwababaisha waumini, na Allah akasema hapa wananibabaisha mimi na kuwababaisha waumini. Wama yashurun, wala hawahisi kuwa wanajibabaisha wenyewe. Allah akaendelea kusema, akasema kilichopelekea lakini wakafanya hivi ni nini mpaka wakawa wanataka kuwababaisha waumini, kumbabaisha Allah? Kitu gani hasa kinawasukuma hivyo? Msukumo huu unatoka wapi? Sikiliza msukumo unakotoka. Ndio maana tulitaja kile kisa kidogo. Fi qulubihim marad, ndani ya nyoyo zao kuna ugonjwa, ndio unawapelekea hii hali. Ugonjwa gani? Ndio ule unafiki. Wanashaka ya kuwa Muhammad haiwezekani akaendelea kushinda hivi hivi hivi, inawezekana ikawa ni dini kweli mpaka siku moja ishinde, iwe ndio kabisa wameshatushinda. Hisia hizo kwao ni shaka shaka, kwa sababu wanaishi pale na Mayahudi na wana hisia za kuona Mayahudi ni watu wakubwa sana, huenda iko siku hawa Mayahudi hawa wakamshinda Muhammad hawa. Kwa hiyo sisi tufanye ujanja wa kuwa karibu na Mayahudi, tukiwa karibu nao huyu Muhammad tumdhihirishie kuwa tu tumesilimu ni Waislamu, lakini sisi sio Waislamu. Basi Allah akasema yukhadi'una Allaha walladhina amanu, eti wanambabaisha Allah na kuwazingua kuwababaisha walioamini. Wama yakhdauna, wala hawadanganyi, illa anfusahum, ila nafsi zao. Wama yashurun, wala hawahisi kama wao wanazibabaisha nafsi zao. Kuna nini mpaka wakasukuma na msukumo huu? Fi qulubihim maradhun, katika mioyo yao kuna ugonjwa. Ugonjwa ule wa unafiki. Unafiki ni ugonjwa, na unafiki ule ni ugonjwa umepandikiza husda. Husda nayo ni ugonjwa, sio ugonjwa? Chuki, kuchukia kitu ambacho wala hakuna sababu ya kukichukia ni ugonjwa. Huu ni ugonjwa. Badala ya kudhihirisha imani ya kweli, wakawa wanadhihirisha imani ya kubabaisha. Allah akasema fazadahumullahu maradha, Allah akawaongeza ugonjwa. Kinecha tu kwanza, ugonjwa ukiwa haukupata tiba kwa kawaida huwa unaendelea au unapoa? Unaendelea kinecha, yani maumbile. Ugonjwa ukiwa upo umetelekezwa, maanake ugonjwa unakuwa, si ndio eh? Na hawa walikuwa ni wagonjwa, mioyo tayari na maradhi, na haitaki tiba mioyo hii, inataka waendelee vile vile. Kwa ule ugonjwa unakuwa. Sasa Allah anawaongeza ugonjwa wao, shaka zao zikawa zinazidi siku hadi zaidi, siku hadi siku, chuki zinazidi siku hadi siku mpaka inakuwa zinamtia mtu upofu. Husda inazidi siku hadi siku mpaka inamtia mtu upofu, haoni kitu kizuri. Ugonjwa ukazidi. Fi qulubihim maradhun, katika mioyo yao kuna ugonjwa ndio unawapelekea mambo haya ya unafiki, ule ugonjwa wa unafiki. Fazadahumullahu maradha, akawazidishia Allah ugonjwa ule, unafiki ukazidi kukua na chuki zao na husda zao zikazidi kukua. Pengine unaweza ukasema lakini Allah si anawapenda watu na amemleta mtume, si mtume abainishe haki tu ili hawa wawe nao ni watu wazuri basi wamfuate, mbona Allah tena anawaongeza ugonjwa? Sikiliza kanuni ya Allah ilivyo, iko hivi. Allah anazungumza katika Surat Al-Anfal, anasema inna sharra dawabi inda Allah, hakika viumbe wanaotembea katika ardhi ambao ni wabaya sana. Sharra dawab, viumbe wabaya sana wanaotembea katika ardhi, inda Allah, mbele ya Allah, assummul bukmu, ni wale viziwi mabubu. Viziwi mabubu? Sio viziwi wa kawaida, viziwi mabubu, alladhina la yaqilun, uziwi wao na ububu wao wa kutokutumia akili. Viziwi wa namna hii, kiziwi kabisa, hataki kutumia akili kwa sababu ya ugonjwa wake tu.
Bubu haongei kweli hata siku moja, kwa sababu ya huo ugonjwa wake wa chuki tu, hatumii akili hata siku moja. Basi huyu ni kiumbe mbaya sana anayetembea katika ardhi kumshinda mnyama. Adawab, neno dawab, neno daba likitajwa moja kwa moja mutlaq inakuwa anatajwa mnyama, daba mnyama, lakini kilugha daba kullu ma yadubu ala al-ard, kila yule anayetembea katika ardhi, hata mnyama si anatembea katika ardhi, lakini ameitwa kwa sura daba, inna sharra dawabi, kama vile kusema hakika wanyama wabaya sana, lakini hawa ni binadamu, wametajwa kwenye lugha ambayo inapeleka kama unyama. Hakika viumbe wabaya wanaotembea katika ardhi, asummu lbukmu alladhina la yaqilun, ni wale viziwi mabubu ambao hawatumii akili. Uziwi wao sio uziwi wa kutosikia masikio, hapana, ni uziwi wa kwamba ikija haki yeye atabakia kiziwi hivyo hivyo. Unaniambia nini bwana, mimi nenda bwana, hataki kusikia kwa sababu hiyo ni haki, hataki kutumia akili kwenye kuongea. Bwana ongea basi, mimi sitaki kusema kitu hapa kwa sababu ni haki, hataki kuongea, hataki kutumia akili. Haya ya Rabbi, unatueleza nini kuhusu hili? Sikiliza alichosema, alladhina la yaqilun. Alafu akasema walau alima Allahu fihim khairan, kama Allah angekuwa amejua kheri kwa viziwi mabubu hawa, la asmaahum, angewafanya waweze kusikia. Lakini Allah alijua alla khaira fihim, hakuna kheri kwao, ashajua. Yani Allah alijua la khaira fihim falidhalika lan yasma'u, hawatosikiliza kitu, hawasikii kitu. Akasema walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun, hata Allah kama angewafanya wasikie kweli hiyo kheri, wangegeuka bado wakaipa mgongo. Kwa hiyo hawa ni viumbe wabaya sana. Binadamu tulivyoumbwa sisi tuna tofauti na wanyama na malaika. Malaika alivyoumbwa, ameumbwa kuna akili bila ya matamanio, akili za kumtumikia Allah bila ya matamanio, hana matamanio. Mnyama ameumbwa ana matamanio yake bila masuala ya akili, nature tu ndio inampeleka. Sawa? Binadamu ameumbwa ana vyote viwili, matamanio na akili kuitumia hapa. Je, hapa niende kimatamanio tu au nitumie akili? Vyote viwili anavyo. Sasa pindi anapoacha matamanio yake akamtii Allah akaitumia akili, anakuwa yuko juu kumshinda malaika. Akifuata matamanio tu, akili isipofanya kazi kabisa akaiacha, anakuwa mbaya chini kuliko mnyama. Bal hum adallu in hum illa kal an'ami bal hum adall, wao ni kama wanyama, lakini Allah anasema wao wamepotea zaidi ya mnyama, hamna kheri kwao. Chuki imewapelekea kuwa namna hiyo. Kwa hiyo watu wa namna hii unaweza ukasema Mungu lakini si ndio mwenyewe mwenye huruma, angewafanya wakawa watu. Watu wapi? Mungu ndo anajua. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza kadhia hizi anazungumza kwa mfano, tumsikilize Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa amerekodiwa katika Qur'ani, akarekodiwa wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, nyi watu wangu. Watu wake walikuwa ni watu gani Musa alayhi salam? Ni hao waliojiita Mayahudi, Bani Israil, sawa sawa eh? Ya qaumi, nyi watu wangu nyinyi, lima tu'dhunani, kwa nini mnanikera? Waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, na hakika mnajua mi ni mtume wa Allah. Walikuwa wameshajua hawajajua? Wamejua eh? Ehe. Adhabu ya Mungu, mtu akishajua ukweli halafu akaenda kinyume, Mungu hamgeuzi tena, anamwacha hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa pana sunna ya Allah. Mbona mnanisumbua hivi wakati nyinyi mnajua mimi ni mtume wa Allah? Waqad ta'lamuna anni rasulullah ilaikum. Allah anasema falamma zaghu, basi pindi walipokuwa wamekwenda upogo, wameacha kutii. Nabii Musa kila anachosema hawatii. Azagha Allahu qulubahum, Allah akaipeleka mioyo yao sasa iende upogo vile vile, haisikii tena haki.
Umeona malipo eh? Wamefahamishwa, mbona mnanifanyia hivi wakati mimi ni mtume, mnajua? Hawataki kusikia. Anasema falamma azaghu, pindi walipokuwa wamekwenda kinyume na haki baada ya kueleweshwa hivyo, azagha Allahu qulubahum, Allah akawafanya mioyo yao sasa iende ovyo, isikubali tena mwongozo, haielewi tena. Mwisho, wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, si ndio eh? Allah hawaongozi watu waasi. Allah, muasi si ndiye anayetakiwa kuongozwa awe mzuri, si ndio? Ama sivyo? Au hatuko pamoja? Tuko pamoja? Au anayeongozwa ni yule aliyekwishaongoka? Si tunatazamia huyu muasi aongozwe. Huyu ni muasi baada ya kujua. Ndio pointi yetu iko hapa kwenye wanafiki. Muasi baada ya kujua haki, Allah hamuongozi tena. Upande wetu Mtume Allah alitueleza nini? Waman yushaqiqi rasula, mwenye kwenda kinyume na mtume akampinga, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya mwongozo umekwisha kaa wazi kwake, anampinga tu, mwongozo upo. Wayattabi ghaira sabili almu'minin, akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Akifanya hivyo, nuwallihi ma tawalla, huyo tunamfanya abakie kuelekea huko huko alikoelekea, hageuzwi tena kuja kwenye haki. Maana maneno haya nataka uondoke na fikra hii. Allah mwongozo huuleta kwanza kwa watu wote, huda albayani. Huda albayani hii inakuja kwa watu wote wazi wazi, na akili za kupokea Allah wote ametupa, hajatupa? Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, na apa kwa nafsi na yule aliyeisawazisha, kama vile sote ni nafsi moja, akaitengeneza kwa taratibu maalum, akaifundisha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Nafsi zote Allah akazifundisha kujua mabaya yake na mazuri yake ya kujikinga. Wote tunajua, hatujui? Ehe. Kwa hiyo bayani inaletwa na nafsi zinaweza kupokea. Qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu atakayeiongoza nafsi yake mwenyewe akaitakasa. Bayana imekuja ukakubali ukaitakasa. Hapo Allah sasa anakuongeza, innahum fityatun amanu birabbihim. Si unaona kazi? Wale vijana wa pangoni ni vijana waliomwamini Bwana wao, wazidnahum huda, tukawazidishia kuongoka. Kuamini kwanza, kwa sababu huda, mwongozo umeletwa. Ukiletwa unaonekana, ukiupinga baada ya kuelewa, hapo sasa Mungu anakuongeza maradhi. Kwa hiyo hawa usishangae, fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradha, katika mioyo yao kulikuwa kuna ule ugonjwa ule waliokuwa nao, hawataki kuutafutia tiba, haki wameiona wanaipinga tu. Fazadahumullahu maradha walahum adhabun alim, na ni ya kwao adhabu yenye kutia uchungu sana huko akhera. Bima kanu yakdhibun, kwa vile walivyokuwa wakisema uongo, na kuna qiraa bima kanu yukadhibun, vile walivyokuwa wakimkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ndio hali kwa kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu kama hawa, kuna kipindi walimwambia Mtume, lete miujiza tunayoipendekeza sisi. Anataka Muhammad tuletee miujiza kadhaa tukubali. Type hii za kuwa mwongozo umekuja mtu anaukataa, tuletee miujiza. Allah subhanahu wa ta'ala akasema hivi, wa aqsamu billahi jahda aymanihim, Surat Al-An'am hiyo kwenye aya 109 na 110. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim, waliapa mushrikina kule nyuma kule viapo vyao vya nguvu, wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la in jaatuhum ayatun la yu'minunna biha, kama Muhammad angewaletea miujiza hiyo wanaoitaka wao wangeamini. Simuona viapo walivyoapa eh? Mpaka Waislamu waliokuwa kipindi kile wakaona, ya Rasulullah, pengine wangeamini kweli hawa. Ikawa hisia zinakuja hivyo, Wameapa miujiza ile wanaoipendekeza ikija wanaweza wakaamini, viapo vya nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia hapana, hakuna habari hiyo. Qul, sema Mtume uambie, innamal ayatu inda Allah, kwa hakika miujiza yote anayeleta ni Allah, iko kwake, mi sihusiki na mambo ya miujiza, uniambie hii wala hii. Alafu akawageukia wale waumini waliokuwa na hisia za kuwa pengine wangeamini, akasema wama yushirukum, kitu gani ambacho kingekujulisheni nyinyi, annaha idha jaat la yu'minun, kwamba hiyo miujiza ikija hawatoamini. Nyinyi kipi mlichojua? Allah mwenyewe anawafahamu hawa. Walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun, watu wa aina hii hata kama Allah angewasikilizisha wangegeuka wakaipa mgongo hiyo haki. Mungu mwenyewe anafahamu. Akasema wanuqallibu afidatuhum wa absaruhum, mnajuaje nyinyi kama wangekataa halafu tungegeuza vifua vyao, mioyo yao ikawa haikubali tena, wa absaruhum, na macho yao wakawa hayaoni, kama lam yu'minu bihi awwala marra. Nilikuwa nataka kipengele hiki, kama vile ambavyo hawakuamini mara ya kwanza ilipokuja. Yani Allah alichokuwa anakitaka kwa watu pale inapoletwa ile haki, umeiona ni haki, uikubali pale. Ukiikataa pale, basi Allah hukuacha ukaenda huko huko ulikoelekea, kwa sababu umeikatalia nini? Firauni hakumwelewa Nabii Musa alayhi salam, Kwa sababu hakwenda na muujiza mmoja. Firauni alikwenda na miujiza mingi sana. Nabii Musa alikwenda na miujiza mingi kwa Firauni, lakini kila ukija unamshinda nguvu ule muujiza, alafu anamwambia Musa, basi haya, mwambie Mungu wako aondoe hii matatizo yaliyokuja, tutakuamini na tutakuachia Bani Israeli. Alikuwa ameshajua hajajua? Amejua. Na Allah alibaini hivyo, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, waliikanusha miujiza na wakaipinga yote, na ilikuwa nafsi zao zinayakini kuwa ni kweli kwa Allah. Dhulman wa uluwa, walikanusha miujiza kwa dhulma tu na kwa kibri tu, wamejifanya wako juu. Sasa asipatikane mtu Firauni sasa anazamishwa, anasema amantu billadhi amanat bihi banu Israil. Pale anazama anakufa, anasema nimeamini ya Rabbi, nimeamini wale waliomwamini wana wa Israeli, Musa na Haruna wale, nimeamini. Mungu kumwambia sio sasa hivi. Pengine mtu anatokea mtu wa fedhuli mfedhuli kama anavyomtetea Ibilisi. Pia kuna watu wanamtetea Ibilisi, wako watu wanamtetea Ibilisi, wanasema hivi, Ibilisi ana makosa gani kuacha kumsujudia Adam? Kwa sababu tunajua anastahili kusujudiwa ni nani? Ni Allah. Sasa Ibilisi kosa lake nini hapo? Namwambia sasa, wewe unamtetea Ibilisi, lakini Ibilisi mwenyewe hakujitetea hivyo. Hakusema mimi sisujudu kwa sababu kusujudu unastahiki wewe. Yeye alisema mimi siwezi kumsujudia kwa sababu mimi bora kuliko yeye. Ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ndio Ibilisi alivyosema. Lakini mpaka leo kuna watu, yani unapata hoja hivi, unamsikia mtu anakuambia hivyo. Wameshaniuliza mimi hivyo, nikikwambia Ibilisi anakosa gani wakati anastahili kusujudiwa ni Allah? Bwana, unamtetea mpaka Ibilisi mwenyewe hajajitetea. Binadamu tumekuwa watundu sana. Kwa hiyo kuna watu wengine huwa wanatia maneno kwa Firauni kwamba ameshatangaza imani pale. Hakuna imani inayopokewa wakati roho imekwisha fika kooni inatoka. Na yafafanua sana haya ili akili zikae vizuri. Ukipambana na hoja za namna hii za kuwatetea hata wanafiki kwamba Mungu mwenyewe anaongeza maradhi, lakini Mungu angewaponesha au angeamini. Nani kakwambia wangeamini? Walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun, hata kama angewafanya wasikie hao wangegeuka hao wakaipa mgongo tu haki, kwa sababu hawakuiamini mara ya kwanza ilipokuja. Kwa hiyo fazadahumullahu maradha, Allah akawazidishia maradhi wakabakia hivyo hivyo. Wala hum adhabun alim, na ni ya kwao adhabu itakayotia uchungu sana siku ya Kiyama. Bima kanu yakdhibun, kwa vile walivyokuwa wakikadhibisha na vile walivyokuwa wakisema uongo. Lakini kwa mtu mwongofu, mwongozo ukija, Allah anasema Wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, na huwazidishia Allah wale walioongoka, huwazidishia nini? Mwongozo, wapa taufiki zaidi na zaidi. Ukimsogelea Allah tu umekubali, sio? Allah kila siku anakuonyesha njia. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, kuweni hivyo msisinzie. Wale wanaofanya juhudi kuja kwetu, Allah anasema tunaongoza njia zetu, mnafanya juhudi, lakini Allah anakunyoshea mkono, njoo. Ngoja kwanza, ngoja. Hapa njoo, subiri kidogo. Basi unaambiwa utabaki huko huko wewe. Utazidishiwa kusubiri wewe, utasubiri tu hivyo hivyo. Hivi ndio kanuni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iko namna hiyo. Aya inayofuata, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, pindi wanapoambiwa wale wanafiki, nyinyi msifanye uharibifu katika nchi. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun, wanasema mnatuambia tusifanye uharibifu, kwani sisi tunafanya uharibifu? Innama nahnu muslihun, sisi kwa hakika sio vingine, sisi tunatengeneza. La tufsidu fil ardi, msifanye uharibifu katika nchi, baada ya kuwa Allah tayari ameshazitengeneza nchi hizi, ameleta mtume wa kufundisha, mbona mnafanya uharibifu? Qalu innama nahnu muslihun, sisi tunatengeneza bwana. Allah anasema hapana, ala, zinduka ujue, innahum humul mufsidun, kwa hakika wao ndio waharibifu, walakin, lakini la yashurun, hata hawahisi pia kuwa ni waharibifu. Kwa nini hawahisi? Fi qulubihim marad, kwenye mioyo yao kuna ugonjwa. Muharibifu mtu na hajui kama ni muharibifu. Taipu hizi za watu zipo nyingi tu, yaani watu wanaweza wakafanya uharibifu namna hii halafu wakatetea kwamba wanatengeneza. Wako namna hii watu wengi tu mpaka leo. Hakuna watu wanatetea ushoga alafu wanasema mpe haki mtoto mwenyewe achague, mwelimishe hizi na hii achague. Mtoto mdogo wa kwako unamlea eti umpe haki ya kuchagua ushoga, achague jinsia anayoitaka. Mambo gani haya? Hata hawahisi pia, yaani ule uharibifu umezidi kwenye mioyo yao, wanajionea poa tu kila kitu. Wana tabia kama za hawa. Fi qulubihim maradhun fazadahumullahu marad. Mtu akiwa na chuki na mwongozo wa Allah, chuki zake ni ugonjwa, na Allah humzidishia ugonjwa huo, anakuwa hata hajitambui. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ard, pindi wanapoambiwa msifanye uharibifu katika ardhi, katika nchi, qalu, huwa wanasema innama nahnu muslihun, kwa hakika sisi tunatengeneza, hatuharibu. Ala, zinduka ujue, innahum humul mufsiduna, kwa hakika wao ndio waharibifu haswa. Walakin la yashurun, lakini hawahisi pia kuwa wao ni waharibifu. Wa idha qila lahum, na pindi wanapoambiwa aminu, aminini nyinyi, hebu kuweni na imani, kama amana nnasu, kama walivyoamini watu hawa wa Muhammad hawa, hebu imani zenu zifanane na hawa. Sikia, wanapoambiwa hebu dhihirisheni imani zenu ziwe na matendo yenu yanafanana kama watu hawa. Watu gani? Masahaba. Kama amana nnasu, kama walivyoamini hawa masahaba. Alafu kuna wakati lugha inaleta taswira, aminini kama walivyoamini watu. Manake nyinyi imani yenu sio imani ya hawa watu, hii ya kwenu sio ya watu. Kama walivyoamini watu, watu waliokusudiwa lakini ni wale masahaba. Aminini kama walivyoamini masahaba. Sawa sawa, manake imani yao inadhihirishwa kwa matendo, ya kwenu haiko hivyo. Sikiliza maneno aliyoyasema. Qalu, wanasema anuminu, yani sisi tuamini, kama amana sufahau, kama walivyoamini hao watu wapumbavu, wapumbavu wale waita masahaba wapumbavu, yani kwamba hawa hawatumii akili vizuri, hawa wanachoambiwa watu wanasikiliza. Yani utiifu wao kwa mtume wa Mwenyezi Mungu wakaita ni kutokutumia akili.
Waumini wanaambiwa atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Allah, mtiini mtume, hakuna kujadili, si ndio hivyo? Sasa wao wanasema tuamini kama hawa wasiotumia akili. Tuko vizuri? Yaani unataka kutumia akili yako mbele ya wahi. Wahi kunashuka wahi, wewe bado unatumia akili. Akili inaweza ikavuka nyuma ya ukuta jamani. Nyuma ya ukuta kunahitaji kitu kingine. Ukiambiwa huyo aliyoko nyuma ya ukuta hapo ni nani? Ha? Hapo nyuma itabidi utumie maarifa mengine, labda uweke kioo kwa kule kikuonyeshe, au utegeshe kamera pale iwe inakuletea picha, si ndio? Lakini kwa akili tupu, au anakuuliza swali, aliyoko nyuma ya ukuta huu ni mwanamme ni mwanamke? Utasemaje? Mmoja anasema mwanamme, anasikia sauti kule imezungumza ya kike kabisa, kumbe jamaa hodari wa kuiga sauti. Ah, mwanamke bwana. Mwanamke. Unakwenda kumwangalia, ha? Mwanamme bwana. Akili haikuweza kwenda nyuma ya ukuta. Sasa nyuma ya ukuta tu haijafika, unataka kupitisha akili yako mpaka mambo ya mbinguni. Hizi akili watu siku nyingine wanazitumia vibaya jamani. Wanataka kutumia akili mpaka kaburini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia kuna adhabu ya kaburi, msifanye mchezo, na mnaposwali msikose kuomba kujikinga na mambo manne. Mnayajua mambo manne? Mjikinge nini? Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabr wa min fitnati almahya wal mamat wa min msikose moja katika hivyo mnavyotakiwa mjikinge ni adhabu alqabri. Manake mmeambiwa iko adhabu ya kaburi, jikingeni kwa Allah akulindeni. Mtu anataka kutumia akili mpaka kaburini. Yuko hapa kwenye mgongo wa ardhi. Ah, bwana kaburini itakuwaje bwana, kuwe na adhabu bwana. Wewe uliwezaje kujua? Hebu kamfukue mtu uone kama anaadhibiwa. Ah, sasa kumfukua na kumuona anaadhibiwa utaonaje? Mumuone kama kweli alikuwa anapigwa pigwa mapanga au anapigwa marungu anapigwa. Ah, utaonaje? Ah, sasa utajuaje kama aliadhibiwa? Nimesikiliza kutokana na mafundisho aliyopewa Mtume, ni wahi ule. Ah, basi atatumia akili kupinga hilo. Hilo sio la kutumia akili, hilo ni la kutumia wahi. Sawa sawa, eh? Tumia wahi. Wahi haujadiliwi kwa akili. Wewe ukiwa katika usingizi tu hufanani na mtu aliyoko macho, unataka kwenda mpaka kaburini. Jambo la usingizini tu sio la kutumia akili. Huu ni usingizi sasa. Mimi nimeota, nakwambia nimeota, nimesafiri sasa hivi, nimekwenda Dar es Salaam na nimerudi, na nilikuwa ninakula keki, nimekula keki nzima kama hivi. Unasema haiwezekani keki nzima. Unapinga kwa akili, nimekwambia ndoto hii. Umeona eh? La kwenye ndoto tu huwezi kupinga kwa akili, kwa sababu ni kitu kingine, mpaka na wewe ulale. Ama sivyo? Wawili wamelala pamoja, mke na mume, mmoja ameota amepigwa marungu, amestuka. Alipostuka mwenzake, nini? Mbona unapiga makelele? Bwana, hata uniambii pole, nimepigwa rungu la kichwa. Ambia wewe umenistua mimi mwenzio, nilikuwa harusini hapa nakula keki, unanifanyia fujo. Ah. Wawili kwenye kitanda kimoja walikuwa wana mambo mawili tofauti. Na kama mmoja angekuwa yuko macho mwingine amelala, huyu anapigwa rungu hapa, yule aliyo macho hana habari. Anamuona mwenzie anapiga kelele, hey, hey, anamwamsha nini? Nimepigwa rungu. Ah, rungu gani bwana? Ndoto. Tuko vizuri eh? Kwa hiyo sio masuala ya kutumia akili. Msipinge wahai. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha qila lahum, pindi wanapoambiwa aminu kama amana nnas, aminini kama wanavyoamini, kama walivyoamini hawa ashabu Muhammad, ndio watu wenyewe waliokusudiwa. Qalu, wanasema anu'minu, mnataka sisi tuamini kama amana sufahau, kama walivyoamini hawa watu ambao hawatumii akili, hawa wanamfuata Muhammad kila kitu hawa. Yani sufaha ni mtu mpumbavu, wamewaita maswahaba wapumbavu. Ala, Allah akasema hapana, sio hivyo. Ala, zinduka ujue, innahum humus sufaha, wao ndio wapumbavu. Akili zao hawakuzitumia vizuri, wao wamezitumia akili kupingana na wahi. Kwa hiyo wapumbavu ni wao, ndivyo sivyo? Wahi unataka kutumia akili, mtiini mtume. Wewe unataka utumie akili yako kwanza ndio mtii.
Ala innahum humus sufahau, kwa hakika wao ndio wapumbavu. Walakin la ya'lamun, lakini hawajui pia hilo. Sawa sawa. Na wenyewe walikuwa wana wasiwasi kweli kweli, wana wasiwasi zisije zikashuka aya zikibaini mambo yaliyoko kwenye vifua vyao, lakini Allah ndo akawa anayatoa namna hii. Mungu alisema maneno hayo, yahdharu almunafiqun an tunazzala alaihim suratun tunabbiuhum bima fi qulubihim. Wanachukua tahadhari sana wanafiki, isije ikashuka sura inabaini vitu vilivyomo ndani ya nafsi zao. Wanaogopa, lakini Allah anatoa. Sawa sawa, eh? Anatoa yale mliokuwa mnachukua tahadhari. Kwa hiyo hivi vitu vimebainiwa kama vile tulikuwa tunaishi nao. Tuwe makini sana, tusiwe na sifa za watu wa namna hii. Allah tulinde na sifa zao. Ala innahum humus sufahau, zinduka ujue kwa hakika wao ndio waliokuwa wapumbavu, kwa sababu wametaka kujadili kwa akili mambo ambayo yanakuja kwa wahi. Walakin la ya'lamuna, lakini hawajui hata wanalofanya. Wa idha laqul ladhina amanu, na pindi wanapokutana na wale walioamini ambao ni masahaba wa Mtume, pindi wakikutana nao, qalu, huwa wanasema amanna, wanasema sisi tumeamini bwana, amanna billahi wa bil yawmil akhir, sisi tumeamini, sisi ni waumini wenzenu, huwa wanasema hivyo. Wa idha khalau ila shayatinihim, pindi wanapojitenga na maswahaba wakawa wamechukua faragha kuelekea kwa mashetani wao. Shayatinihim bimaana ruasaihim wa zuamaihim, wale vigogo wao waliokuwa wakiwaamini katika Mayahudi. Sawa sawa, eh? Wakigeuka kwao, wakienda kwao, qalu, huwa wanawaambia wale Mayahudi, inna ma'akum, sisi tuko na nyinyi bwana. Innama nahnu mustahziun, sisi wale kwa hakika tunawafanyia mzaha tu. Tunapoambia tumeamini tunafanya joki tu, hatuna imani kwao. Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia kwa kusema hivi, Allahu yastahzi'u bihim, Allah anawalipa joki yao, anawalipa mzaha wao. Yastahzi'u bihim, neno kwa neno, Allah anawafanyia mzaha wao. Mungu haitwi anafanya mzaha, Mungu vitu vyake vya kweli, lakini yule anayefanya mzaha basi anamlipa mzaha. Sawa sawa, eh? Amemlipa mzaha vile vile. Unaleta leta ujanja hapa, utalipwa ujanja. Sawa sawa. Unaleta kujua hapa, utalipwa kujua vile vile. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim, na anawalegezea kamba wao moja kwa moja, fi tughyanihim, kwenye kule kupotea kwao na kiburi chao. Yamahun, awaache wakiendelea kutangatanga tu. Taswira kama vile samaki mkubwa unayemvuta kwa mshipi mwembamba. Unamvutaje samaki mkubwa kwa mshipi mwembamba? Ni hivi, unapokuwa umeutupa mshipi tap, ameanza kula ile chambo ile, si unasikia kiki kiki kiki, hapo tayari tap, amenasa. Unapovuta hujui kwamba samaki ni mkubwa kiasi gani mwanzo. Pale unapovuta pale ndo unaanza kujua, mbona jamaa naye anavuta kwa nguvu zaidi huyu. Huyu ataukata huyu. Sasa dawa ni nini? Legeza huo, ulegeze tu. Analegezewa, kwa hiyo anajisikia kama yuko huru kidogo, lakini amenaswa hapa, anapata shida kule kunaswa, atakwenda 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 atakwenda, anajichosha tu. Baadaye unavuta tena taratibu, kama ni wa hivi au ni wa kusokota, unavuta kidogo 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 kidogo, anakuja tu anakuja, akikaza unalegeza. Basi mara anavutwa mkubwa kweli kweli bwana, anafika hapa, jamaa piga mkuki hapo ndo tumpandishe huyo, hawezi kupandishwa hivi hivi. Sasa na hao walipojifanya wajanja, Allah subhanahu wa ta'ala akawalegezea kamba vile vile, waone mbona maisha yanakwenda. Kama kuna Mungu mwenyewe amekasirika, situngeadhibiwa mara moja? Hakuna adhabu, hakuna chochote hapa, story tu hizi. Basi wanaachwa wanahangaika hangaika hivyo, lakini siku ikifika, na siku ikifika unajua inakuwaje? Hujui hii dunia hii dunia ni askari wa Mungu. Hii dunia yenyewe ni askari wa Mungu, ndivyo sivyo? Ukileta ujanja inene kuangalia tu inakushangaa, wewe vipi wewe? Hivi uone mimi nina tepe hapa? Inakuangalia, mimi nina tepe hapa, nimepandishwa cheo, kila siku mimi naondoa wajanja kushinda wewe. Wewe unaleta ujanja. Kulikuwa kuna kina Karuni hapa wana hela kama nini, nishaondoa.
Wewe unaleta ujanja wewe? Ah, nikuone ujanja wako. Unaona umeachiwa achiwa, unatapatapa tu. Mara kumbe yeye anakujua mpaka hapa tu. Ukifika hapa kesi yako imekwisha. Malakul mauti anakuja hapa. Basi unafanya fujo zako, rrrr, ukifika hapa unapigwa. Pa! Malakul mauti anakupiga hapa ta kama nzi tu. Basi dunia anakuchukua na kutia tumboni. Alafu anapapasa tumbo wala hajashiba kama. Sisi siku zote tunawazika watu hapa. Eh? Hatustuki. Ndio dunia inavyotufanya. Wewe unaleta ujanja, unajulikana wewe utazunguka kwenye dunia hii duara tu, unakwenda wapi? Utakwenda, utakwenda, ukifika hapa malakul maut anakuja hapa. Anakupiga. Pa! Basi dunia anasema kazi imekwisha wewe. Ah. Hamna kitu. Kwa hiyo wataachwa namna hiyo, wabakie wanatangatanga. Tutasimamia hapa, tuondoke kwenye kipengele kingine katika jumla ya sifa zao hawa watu. Sifa zao ni nyingi, sio hizi tu. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi, tuangalie mazingira tunaoishi nayo. Wapo watu wa taipu hii? Hakuna. Kuna watu wanaosema wanafiki ni katika sisi Waislamu. Ni lugha mbaya. Tena wengine wanasema wanafiki ni Waislamu. Wanafiki sio Waislamu. Labda angalau akisema katika sisi sisi, manake hajulikani, yumo humu humu, anadhihirisha Uislamu lakini yeye ni kafiri, anaishi humu. Sawa sawa. Mnafiki sio Muislamu. Mnafiki ni kafiri aliyejificha ndani ya kivuli, anatangaza ni muumini, na mnaweza kuwa mnaswali naye katika swala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wanazo swala zinawasumbua sana hawa. Swala gani na swala gani? Eh? Alfajiri na Isha, kwa sababu hakuna watu wengi wa kuwaona. Umeona? Lakini hizi nyingine wanaonekana onekana, wamo tu, wapo tu, adhuhuri tele, mpate kuonana mpo mpo. Wakiingia kuswali wanaingia wavivu wavivu, kwa sababu hawatarajii malipo kwa Allah, wao wamekuja kujionyesha. Kwa ni watu wanaodhihirisha Uislamu lakini si Waislamu, ni makafiri, wanampinga Mungu. Hilo nilipenda nalo mlijue katika sifa za wanafiki. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.